Wewe wacha kushinda ukinitaja taja.
Kuvaa baika na kamisi.
Magi ako hapa sasa anajiongea na bado unanitaja. Ati ni mimi nilimwambia sikupende. Ndio nikufanye nini? Ndio nimpende ama anipende? Wewe. Wewe King'ori, tusifikishane hapo, ninakwambia mara mingi. Ati nilimwambia sikupende. Nilimwambia sikupende ndio anipende. Mimi ni mwanaume na ndio ninakuuliza mara mingi. Wewe Magi ndio ni sababu nimemuita. Ndio sasa anajiongea, usishinde ukinitaja taja wewe. Magi, hebu ongea na useme kama unataka kwenda na King'ori wako na mtoto wenyu.
Oh, oh. Mtoto wa Gĩcũgũna.
Mimi sina shida.
Hello Angels, of course tuko hapa na King'ori, niko hapa na Suzy na tumeamua kuinvite Magea. Of course kwa hiyo episode yenye tumekuwa nayo on my channel, kumekuwa na mengi yamesemwa. King'ori amesema anataka kuchukua Mage, amesema anataka Mage waende na yeye kwako na mtoto wenyu, si ndio?
Yeah.
This is another episode yenye Mage ameinvitiwa. Umecall Mage, si ndio?
Nimemwambia akuje cause mi nataka hii kitu iishe. Mi kushinda King'ori akinitangaza huku kote ati nilibeba bibi yake na mtoto wake, ati ninaweka kwangu kama nani. Sasa umesikia mpaka alikuwa ananitusi huko. Ananiambia ati mpaka ati nilienda kwao kufanya nini? Nisiwe irudi huko kwao. Mi sina haja na kila kitu ya King'ori. Na ninataka tutokanwe na King'ori completely. So ndio bibi yake ako hapa. Kama anataka kwenda na yeye leo, si kesho, nitawazindikisha.
Oh, mi siendi na mtu.
Hivyo tu.
Hebu kwanza tu acknowledge hadi Mage. Mage, habari yako?
Mzuri.
Unapendeza.
Asante.
Umekaa vizuri. Hizi ni gani umeshuka leo?
Nilionyeshwa na Faith.
Hey Suzy, naona umembadilisha kabisa.
Hiyo ndio ilikuwa haja yangu, na King'ori anashinda hapa akiniambia sijui ninafanya nini na bibi yake. Mi ni mwanaume, nioe bibi yake. Abebe bibi yake na mtoto wake waende. Sitaki stress.
So King'ori, nikuulize, venye Mage anakaa saa hizi, hii ndio kitu una complain kuhusu?
Siendi pahali.
Hata saizi ako poa. Yeah, alikuwa ameanza kuintroduce hizo masuruali hizo. By the way, Magi, kwa nini ulikuja huku ukachange?
Usiniite.
Unaona? Hizi maneno hata yeye amekuwa hivyo. Yenye tu wameamua, unajua
Nilikwambia wewe na si mara moja nilishinda nikikwambia. Usirudi kunipigiaga simu. Na wewe usikiagi.
Magi,
Hmm? Sasa unakuja hapa kuambia watu ati unaambia Siko ati umenikujia mimi na mtoto wa nani wao? Hmm?
mimi sitaki kujua mtoto nani.
Mtoto ni wa Gĩcũgũna na nilisa kuambia.
Mimi sitaki kujua.
Hata usitake.
Mimi najua mtoto ni wangu na nimekukujia kwa sababu sitaki mtoto wangu aanze ku
Endelea kujua. Umenikujia wapi? Ulikuwa umeniasanisha na huko Gĩcagi. Nikisuna nini kahawa, nikilimaga mihari huko. Saidi umekumbuka ulikuwa na bibi? Si uliambiaga akina Siko huyu huyu mwenye tu umekuja na yeye leo ati si ulimwambiaga venye unipendi? Na ukaambiaga kila mtu hapo unipendi, na ukaambia hadi Suzy unipendi, hata unijui mimi ni nani. Tena kwani hiyo time nilikuwa nampendaga sana.
Na wewe ulikuwa unampenda, si ndio? Saizi haumpendi?
Simpendi, kwani nitadanganya? Mimi naongea mbele ya Mungu, simpendi.
So saizi venye umebadilika hivi una feel aje?
I wish mtu angepewa uingie kwa roho ya mtu usikie venye mtu anasikia. Roho yangu hata inagonga hata zaidi ya venye ilikuwa inagongaga.
So Suzy ameamua kukucall, amekuita hapa because King'ori alikuwa anataka kukuchukua muende na yeye. Na Suzy amesema ukikubali tunatoka hapa saizi wewe na King'ori.
Oh, oh.
niulize.
Mi hapa kwa Suzy mimi sitoki.
Magi, Magi, uko sure unipendi?
Ah, sikupendi.
Uko sure? Nani alikuambia usinipende? Ni Suzy?
Hakuna mtu aliniambia, madharau yako ndio ilinifanya. Kwani ulidhani nitaishi kuvaa baika na kamisi?
Wewe wacha kushinda ukinitaja taja. Magi ako hapa sasa anajiongea na bado unanitaja. Ati ni mimi nilimwambia sikupende. Ndio nikufanye nini? Ndio nimpende ama anipende? Wewe. Wewe King'ori, tusifikishane hapo, ninakwambia mara mingi. Ati nilimwambia sikupende. Nilimwambia sikupende ndio anipende. Mimi ni mwanaume na ndio ninakuuliza mara mingi. Wewe Magi ndio ni sababu nimemuita. Ndio sasa anajiongea, usishinde ukinitaja taja wewe. Magi, hebu ongea na useme kama unataka kwenda na King'ori wako na mtoto wenyu.
Oh, oh. Mtoto wa Gĩcũgũna.
Mimi sina shida.
Mtoto wa Gĩcũgũna.
Sitaki kushinda nikionekana hapa na picha mbaya mbaya, ati nimeweka Magi kwangu, ati nimfundishe tabia mbaya.
Oh.
Wewe nimekukanya hiyo lugha utaacha. Na Magi venye atasema leo uifuate hivyo.
Hebu Mage nikuulize.
Ufuate hivyo.
Mage nikuulize, Suzy aliumia mkono, alikwambia nini ili happen?
Mimi alikuja tu usiku kama amekasirika akaingia bedroom.
Mimi sikumuuliza ni nini. Sasa unaona venye asubuhi ilifika, mimi nikajipea shughuli tu zangu juu nilikuwa na tushughuli na huko nje. Kukaakaa hivi venye Faith aliniambia ni kama Suzy aliambia Faith kenye King'ori alimfanyia. Ati alienda huko kwa kazi juu mimi sikuwa nimeenda huko juu mimi nilikuwa mtoto nilikuwa nimeenda kumpeleka hosi. Unaona? Sasa yeye akaenda akaanza kuniulizia, na kwanza mimi nitamwambia hivi, ulikuwa unaenda kuniulizia nini? Mimi sio wako na niliashaga kuwa wako. Ile nilikwambia Mage Mage wa Gicagi ndio unakumbukaga. Mimi huko nilisatoka na siwezi rudi.
Magi, Magi, nataka utoke huko.
Usiniite.
Nataka saa hii tuende na wewe.
Oh, mwende na nani?
So Magia, Suzie alikuambia ni King'ori alimuumiza mkono?
Mi nimekwambia niliambiwa na Faith.
Uliamini ni King'ori aliumiza Suzie?
Nimeamini juu unaona hata yeye King'ori ako na kitu hapa.
Na wewe King'ori ashai kufanyia kitu kama hiyo?
Mi namjuaga tu madharau ndiye anakuaga nayo, lakini kama ako na hizo madharau, kwani kugonga mtu ndiye haezi gonga mtu? Mi niko najua Suzy kwani anaweza jigonga? Anaweza jifika hadi aende hospitali juu ya hii kitu? Si ni yeye obvious alimtandika. Alikuwa anamtandika yeye, we Suzy ni bibi yake. Hapa hakuna mtu wake, ni aende akiendaga.
Na unajua Suzie alipeleka King'ori kwa polisi.
Wacha apelekwe, hata ningetamani afungwe huko huko jela akae.
Sasa akifungwa mtoto hatakuwa na baba yake.
Baba yake nini? Kuna wenye wanazaliwagwo na mababa zao wanaenda wakiendaga.
So hautaki King'ori.
Simutaki na simpendi. Saidi amekumbuka Mage Mage nilimwambia ile siku yenye mlikuwa na yeye hapa nitakuwa mrembo na bado. Na saa hii bado na nitaolewa na mzungu. Siwezi olewa na yeye tena. Na siwezi enda kulima na kusuna kahawa.
Unaona? So Magi, nikuulize, juu umekuja huku kaanza kubadilika. Na by the way, hadi time unapatanga time wapi ya kudance bend over? Kwa sababu unaona huyu Fei ameanza kumuonyesha tabia baya.
Kuna Fei ni mtoto wa Suzy.
Na Fei ni nani? Fei ni nani in this case? Oh, nimeshangaa tunaita Fei. Fei ni mtoto wako.
Ni msichana wangu.
So Fei ndiye anafunza Magie kudance bend over.
Na hata amfuze.
Magi ako hapa, Magi ako hapa aseme kama anafundishangwa. Magi si mtoto, si ako hapa, si ajiseme.
Na mi si mtoto vile naona Fei akifanya practice, practice, practice. Na mimi nafanya hivyo practice. Aniambiagi Magi amka tufanye hivi. Ni mimi nikiona na yeye na nini nafanya.
Unajua hii shida yote si ati ni kitu ingine. Juu si Suzy ni mtu mzima na si Fei mtoto wake, si hata kama ako shule, si ako na right ya kudecide venye anataka, hata yeye ni miaka kadhaa, hata yeye akuwe mtu mzima, si unaona? Magi hata yeye ni mtu mzima, si ndio? But huyo mtoto wako hapo ni picha gani wanampatia? Hiyo sijui bend over, bend over.
Mtoto wako sasa.
Yeye anachukua picha gani sasa?
Wasana na mtoto wangu. Ajue bedova.
Mtoto wako ukiwa peke yako.
Ni wangu. Si ulimkanaga? Ukasema hata unaga mtoto, hata unaga bibi. Ukaniambiaga unipendagi mbele ya watu. Sasa kwani umerudi kuniambia venye unanipenda? Sikupendi.
So unaona siku ile ingine tulikuwa hapa nani Ejo, si unaona venye walinifukuza hapa na wakaniambia vitu zingine hapo na nikaachana na mtoto. But saa hizi sitoki hapa, hata kama siendi na mtoto lazima nitaona mtoto. Siku hii ingine walinikataza kuona mtoto.
Shida hapo.
Saizi Magie mtoto anaendelea aje? Ame feel better?
Saa hii ako sawa.
Utakubali King'ori aone mtoto?
Amuone mtoto wa nani?
Juu amesema hajaona mtoto in almost 1 month.
Hata wai muona milele na milele.
That is not human. Unaona, that is not human.
Aende huko kwa makesi.
Sasa wewe unakataa nione mtoto, ataona na nani? Unajua bado mtoto anahitaji father figure.
Enda kwa Sifo.
Unacheki? So kuna ile bado unaona saizi ndio nakuja kuona mtoto. Kuna time nitakuwa nakuja nachukua mtoto, tunaenda na yeye na namrudisha. Kama hutaki kukuja tuende na wewe.
Enda kwa Sifo wa kwenu. Na hata Sifo alisokaga na maneno ya kusida kifo, fuatilia maneno ya familia. Sifo siku hizi anadirigi na maneno ya saba. Enda huko kwenye utaenda. We enda, lakini wangu hutawahi muona.
Suzie umenyamaza.
Hivi na macho hivi hutawahi.
Mimi nimenyamaza waongeleshane. Si King'ori anasema ni mimi nina push bibi yake, ni mimi ninamfundisha tabia mbaya. Si bibi yako hapa, si wache bibi yake ajiongee.
Unajua kama kuna vitu anaongeanga, anaweza mwambia King'ori akikuja hapo siwai.
Aniambie kwani mimi ni mtoto?
Huyu haezi niambia kitu.
Na juu ulikuja hapo ukabadilisha hadi hizo maguo na nini.
Juu nilikuwa nataka hivyo, na wacha nikwambie na sitakudanganya, the next ile teme yenye utakuja tena utanipata kama nimeweka makusa na hizi za huku.
Hizi vitu si ni expensive sana, Mage.
Ni Suzie amenibaia.
Sasa huyu hata ukijaribu kumsaidia, hata siku ingine niliona pale hivyo, hata hizi vitu za huku zinaingia kwa macho, hajui hata kuweka.
We endelea kuona, utakuwa unazioneaga YouTube.
Hata akivalishwa
Utakuwa unaioneaga YouTube huko kwa channel.
So Mage, venye mlienda kuona mama King'ori ilikuwa aje? Alikupenda venye unakaa?
Kabisa, hadi alikuwa ananiambia haamini ni mimi hadi nimevaa hizi vitu zenye nilikuwa nimevalishwa na Fei.
Alikuambia urudi nyumbani mkae na yeye?
Hapana, hakuniambia hivyo, alikuwa anasema ati hata yeye anaweza tamani kukuja na huku town atoke Gisagi. Tukamwambia haezi kuja na huku juu ya Fafa ni mgonjwa hapo. Akae na yeye, tutakuwa tu tunaenda kumwangalia tu.
Na sasa hebu Suzy nikuulize, because watu walikuwa wanaekelea King'ori, wakaanza pia kuingililia mama ya King'ori. Wakisema ni gold digger, anataka pesa zako, familia yao wanaanza kuku siphon pesa. Ni ukweli?
Sidhani. Sitaki kuongea mambo mbaya kwa mzazi, hiyo tu. Cause unajua sasa venye aliona Mage, aliona picha ingine. Unajua mbeleni maybe alikuwa anafikiria Mage nimekuja na yeye nimtumie vibaya. But venye tu alimuona amechange, I think ndio ile kitu ilimuingia na yeye akatamani nini? Hiyo maisha, akaona yeye na ni maisha mzuri. Hata yeye anaweza penda hivyo. Si unajua tu wa mama, ukiona mama mwingine hata na nguo, hata wewe mwenyewe una miss kukaa hivyo. So mi siwezi mjudge cause hiyo ninajua hiyo inakuanga tabia yetu ya wamama, cause ni venye tumeumbwa. So mi simbebi vibaya hata kidogo. Venye tu niliona sasa alikuwa ati anasema maybe ati tumjengee nyumba sasa atoke kwa hiyo ya mabati, hiyo tu ndio niliona hata viewers waliniambia na nikaona si right, cause King'ori hajazaliwa peke yake kwao, ako na mandugu, ako na masisters. Unaona anaweza fanya mambo zingine tena nianze kuingiliwa na watu wao. Na cause already amenikanya mbele ya watu, ameniambia asiwahi niona kwao, ya kwao imeishia hapa.
usiwahi.
Ya kwao imeishia hapo. Na ndio ninamwambia pigie mpaka mama yake, na Mage nimekatazwa na King'ori.
Kwani tulikuwa tunaenda, niulize Suzie kabla hata uniambie, tulikuwa tunaenda kufanya ni nini ya maana?
Nikupatie tu hivyo, nikuambie tu hivyo.
Anasema usiende kwao, ni nini hiyo tulikuwa tunagaiwa saba, kwani sisi ni wa huko?
Siba labda tulikuwa tumeenda kugaiwa shamba.
Mtu acha nikwambie venye tu umetoka kumwambia, nimesikia nikiwa huko kabla uniite, ukimwambia akili yake ni ya kuomba, ni ya kuomba, si uongo.
So Mage
Mage isianze hivyo.
Nasi unanijua, endelea kurusa na uone hata mimi nitakurusia.
Tuelewane, si ndio? Si wewe uchukue sufuria ukuje unichape nayo basi.
Sina haja ya kukusapa. Sasa nimekuja town nikajua kukaa na watu wa town.
Mage nikuulize, wewe unapenda mama King'ori?
Kabisa. Nampendaga ile kabisa, hata na yeye anajuaga.
Na hiyo story yenye sasa watu wanamuita yeye ni gold digger, anataka pesa za Suzy.
Hapana, ule mama ni mama Habu. Ni mama Habu, ako sini. Ni mama
Unajua hadi kizungu eh? Unajua hadi kizungu Mage. Hata mumuulize ambo ni kusema nini?
Mage huyu bwana yako si anaumwa, gai yaki si ako na wivu.
Muulize hata hapo hajui ni nini, anaona hata venye anaisema.
Kiwaru. Kiwaru. Kiwaru.
Hajui ni nini. Ah, endelea, akakuwa hapo.
Kiwaru. Ni Habu.
Aha.
Wewe unaona kama King'ori ameambia Suzy asiongeleshe mama yake ever again?
Yeye wasa mwambie hivyo, lakini mimi kwangu hata niambia niabirie juu ya mti, hata nipande juu ya mti aniambie Mage usirudi kuongelesha mama yangu, tamuongelesha. Lakini kwa Suzie wasa amwambie. Unaona?
Kwani by the way ni labda ndakuja kujua in future. Labda kuna kitu ulipatia mamangu.
Nilimpea urogi.
Juu siku zote anashindaga akiimba Mage Mage na Mage mwenyewe hata ukimwangalia sasa unashindwa nani isipokuwa ni mamangu anakuimba imba nani mwingine.
Nilimpea urogi.
Na I think kuna kitu
Haina shida. Haina shida, kwani umetokeza miguu yako ukinikujia, unanikujia kwani ulikuwa umenikujia kufanya nini? Si umetoka kuambia siku umenikujia. Umenikujia kufanya nini? Hata wewe umeanza kuniibaiba kwa akili zako.
nimekukujia. Nimekukujia kwa sababu nataka tulee mtoto pamoja.
Mkiwa na nani? Mimi naolewa na msugu.
Ulisidagwa kunioa.
Mage, hebu tuambie kabla hiyo yote, cause anasema ati ako na hiyo sasa kutoka mkuje kwangu ati ndio hajaona mtoto wake. Mbeleni alikuwa amekuja wakati mgani? Alikuwa na miaka ngapi?
Aliniachaga huko Gisagi na mimba, hata hawajaiona mtoto kama ni wa red ama ni wa blue.
Hebu sikia Shiko, na huyu mtu anashinda hapa akiniimbia ati ni mimi nilienda kuharibu bibi yake, ati nimemleta Nairobi ni mharibu.
Na nitasema hivyo mara mingi kwa sababu
Endelea.
Ulikuwa umepata utumishi kwa wote.
ngoja kama ungekuwa
Ile lori ya City Council, lori ya City Council ndio ulikuwa umepata ya kutumika na kila mtu mahali popote ikiitwa. Chunga sana.
kama ungeendea Mage, Mage angeishi nyumbani na mama yangu kwa sababu kuna venye Mage, si unajua mama yangu kuna venye anakuja anakuwa mgonjwa. Si unaona?
Akuwe mgonjwa, mimi sio mimi nilimpea ugonjwa.
Sasa hizi unaona hata venye ulikuwa unaangalia hadi fadhe.
Wewe sana mimi, kwani mimi ni maid?
Kwani wewe ndio ulikuwa daktari wa mama ya King'ori?
Mi ndio daktari kwenu.
Akigonjeka unampea dawa ama unamponya?
So sasa wewe kwa nini unataka Mage na ni kama umpendi?
Ende uoe mwingine, aende huko.
Hampendi, hampendi. Anampenda kwa sababu ile kazi alikuwa anafanyia mama yake, lakini yeye mwenyewe hampendi. So hata ninashindwa, anasema anataka Mage na mtoto waende na yeye wapi? Mtu ambaye hapendi, hata mtoto mwenyewe hamjui. Si tumeambiwa na Mage hapa alikuwa ameona mtoto akiwa kwa mimba, sijui kama ni dream sasa anakuanga nazo ati ndio ajue sasa mtoto venye anakaa. King'ori, hata ninakosa maneno ya kukuambia. In fact, wanaume wengine wangekuwa kama wewe, wanaume wengine, thank God. Asanti sana kwa Mungu kwa sababu ya kunitoa kwa huo utumwa wako, na pia akatoa Mage.
Semanga hiyo. Utumwa.
Ametufungua tu macho. Ametufungua macho. Mungu ni wa ajabu.
Sasa unataka twende na wewe uko na nini? Huna kitu yenye unaweza lisa mtu.
Niko na pesa, si ninafanya kibarua Mage.
Sitaki, enda uchukue mtu mwingine muoe mulee mtoto wake.
So hiyo kibarua ndio itawalisha.
Na kwanza
Unajua hata kumeanza kukua dark and naona producer Collins amesema we cut it from there. I think tutaikata hapo. Suzy, waambie wa subscribe.
Okay, mi nataka tu kuwaomba muendelee tu kusubscribe kwa Queen Suzie Official na pia muendelee kwa Mage Mage hivyo tu. Huyu King'ori hapa sitakuwa ninawaambia muwe mna subscribe. Okay, ukisikia utaenda kusubscribe enda, but mi yetu na King'ori na inaenda kuisha. Tumeshikana na yeye tu kwa sababu ya huyu mtoto wa Mage na Mage, hivyo tu. Hakuna biashara ingine tuko na yeye.
Suzy, tunaweza sahau huu mtu tuseme tulimitigi na huko pahali hatujui, mimi na wewe tuendelee venye tunaisigi. Huyu anakuaga nani?
Ukiamua hivyo mi sina shida Mage, na ndio sababu nimekuita ukuje useme kenye unataka hapa.
Mimi simtaki.
Cause mi mambo ya King'ori imenishinda. Anashinda akisema ati ni mimi nilimtoa kwa mikono yako.
Karibu hata nijiue nieje nijiruse huko kwa nini juu yake.
wacha nikwambie kitu moja. Unaona hawa wawili wananipenda. Na tuishi tuimalizie hapo.
Sida hapo. Sida hapo, wasana yeye asida hapo.
King'ori amesema wanampenda, wako on road to
Unataka mimi nipiga nduru?
10,000 subscribers, tuwafikishe hapo kindly, na ni hivyo tuiachie hapo ndo tusichome. Suzy anataka kuharibu maneno na King'ori amesema wawili wanampenda.
Mimi naweza piga nduru huku kote ati
Hata mimi
Bye.
tunampenda.
tuna ni wapi unapendwa?
Guy, woo, guy.